Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Yas pamoja na wadau wengine wa uhifadhi wa mazingira wameungana na wananchi katika zoezi la kupanda miti zaidi ya 96,000 kuzunguka chanzo cha maji cha chemchem ya Mjerumani kilichopo kata ya Njoro manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi kutoka manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Wakati wa zoezi hilo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mawasiliano ya simu ya Yas Bwana Pierre Cantoni Bakara amesema kuwa kampuni hiyo inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kijamii kwa kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo uhifadhi wa mazingira.
But we are equally committed to protecting the natural resources that sustain life and livelihood.
Tumejikita katika kulinda rasilimali za asili zinazowezesha maisha na kipato. Kwetu maendeleo ya kijamii si ya kidigitali pekee, bali pia ni ya kimazingira na kijamii.
Because true progress is not only digital, it is also environmental and social.
Nipende kusema tuendelee kushirikiana wote, kwani bila mazingira bora hatuwezi kufanya shughuli zozote zile za biashara au shughuli nyingine zote. Kwa hiyo tuendelee kuungana kuhakikisha tunatunza mazingira ili tuache urithi bora, pia kesho yetu iwe salama zaidi.
Wananchi wa eneo hilo wameishukuru kampuni ya mawasiliano ya simu ya Yas pamoja na wadau wake kwa kuandaa zoezi hilo, huku baadhi ya wadau walioshiriki zoezi hilo wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na jamii katika kulinda vyanzo vya maji.
Mi naona kitu walichokifanya ni kitu kizuri sana, kwa sababu upandaji wa miti unatunza mazingira pia. Juhudi ambazo wamezionyesha na sisi ni kutunza vyanzo vya maji kutokana na kuto kukata miti, ili mradi vyanzo vya maji vizidi kuwepo.
Pamoja na shughuli zingine zote, tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tuhifadhi mazingira, tupande miti, lakini pia tutumie hizi waste management, hizi takataka katika urejeshaji.
Kwa hiyo sisi Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwanza tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba vyanzo vitaendelea kulindwa, lakini pia vile vile tunatoa rai kwa wadau wote, wananchi wote tushirikiane kwa pamoja, hususan kipindi hiki cha mvua.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu akatoa maelekezo ya mkoa kwa wanaofanya uharibifu wa vyanzo vya maji na ukataji wa miti.
Tunakwenda kupanda miti kwenye chanzo cha maji cha Mjerumani, na sio cha Mjerumani tu, na vyanzo vyote vya maji. Mheshimiwa DC, la kwanza, hakuna mtu kukata mti hata kama kapanda mwenyewe, lazima apate kibali kutoka kwako. La pili, watu wa bonde, hakikisheni maeneo yenu yote ambayo yana vyanzo vya maji yote tunapanda miti na kuzingatia sheria ya mita 60 kuanzia chanzo cha maji.